Mume wangu, nikajua umechoka umelala. Kama hujachoka basi turudie. Nipo kwa ajili yako baba. Turudie zetu mechi basi kama hujachoka.
Hamna, fresh tu.
Hasa mbona hujalala?
Kiatu changu kimebadilika. Kiatu changu kinanipwaya. Kuna namna kabisa naona kabisa kiatu changu kuna mtu atakuwa amekijaribu au kukivaa. Sasa hii yani kwangu haipo sawa kabisa. Kiatu changu hakinitoshi.
Unamaanisha nini kwani?
Sikiliza mke wangu nikwambie. Mimi kiatu changu sijanunua used. Nimenunua kiatu cha duka kipya kabisa. Kipindi ambacho nakitumia kukivaa nimekinunua kikiwa size yangu. Ila kuna namna kabisa sasa hivi naona kabisa kiatu changu kuna mtu ambaye anakitumia. Tena ameingiza mguu ambaye sio size yangu mimi. Yeye ni mguu wake mkubwa kuliko wa kwangu mimi. Hichi kitu mke wangu.
Rashidi.
Yaani naona kabisa tofauti naiona mke wangu. Hakinitoshi, kinanipwaya.
Rashidi, umenichoka eh? Umepata mwanamke mwingine unaanza kunitafutia mimi sababu sasa, si ndio? Rashidi, unaniona mimi malaya eh? Wewe ni wa kunitamkia mimi maneno hayo? Mimi siwezi nikakuchiti wewe hata siku moja, na niliishi hapa kwa Mungu wangu, sitokuja kukuchiti. Na kuheshimu na ninapenda ndoa yangu. Leo hii unaanza kuniambia mimi nakuchiti sijui na wanaume wengine. Hivi unafikiria kweli unachokiongea? Rashidi, bora mimi nife kuliko huu mwili wangu kwenda kumpa mwanaume mwingine. Mimi nakupenda wewe mume wangu, na haitakuja kubadilika kwa namna yoyote ile. Vitu vingine huenda tu ni mabadiliko ya kike. Mimi nakupenda mume wangu na siwezi kukuchiti.
Sawa sawa, nisamee mimi mke wangu. Labda kuna namna ambavyo mimi ninavyoona naona tofauti, lakini kiatu changu kimetanuka, kiatu changu hakinitoshi.